Naam, habari, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Mikasa na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Heri ya mwaka mpya kwa kila mtazamaji wetu, kwa kila yule ambaye alikuwa anatufuatilia na kwenda sawa na sisi mwaka 2024. Happy New Year, popote pale ambako upo, nikutakie mwaka mpya wenye baraka, heri na fanaka tele, na uwe mwaka wenye mafanikio na uendelee kutusapoti kila siku ambavyo zinazidi kwenda. Tuko hapa Tanga leo, Pangani, kijiji kinaitwa Mikocheni. Mikocheni haiko tu Dar es Salaam, iko mpaka Tanga, na nimekutana na brother hapa ambaye yeye kama ilivyokuwa ada, tunakutana na watu hawa ambao wana historia ngumu kidogo katika maisha yao, lakini historia zao zimekuwa zikitufunza mimi na wewe kwa ajili ya kujua maisha halisi ya Watanzania, ya watu ambapo vile walivyokuwa wakiishi na magumu na mapito ambayo wameyapitia. Brother huyu yeye aliwahi kwenda kutafuta mali kwa waganga kwa ajili ya kuwa na maisha mazuri, na alipitia mambo mengi sana, na naamini stori hii itakuwa stori ya mfano na itakuwa stori ya kipekee kabisa na ikifungua mwaka huu wa 2025. Karibu sana, tuendelee kujifunza mimi na wewe. Habari yako mzee?
Ah, bana fresh sana mwanangu.
Habari za hapa?
Za hapa mwanangu kama unavyoziona. Za hapa fresh. Fresh, tunashukuru Mungu ametuamsha mwaka mpya kama hivi tumeuona. Tunasema alhamdulillah. Karibu.
Asante sana, japokuwa safari haikuwa rahisi. Nilifikiri jana ningepata usafiri kufika mpaka huku, nikachelewa, nikaambiwa bwana, hapa leo gari haziendi tena huko mpaka kesho. Ina maana ni magari yakienda yameenda.
Ah, bwana kwanza pole sana. Unajua siku zote usiolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Kabisa.
Ama usiolifahamu itakusumbua.
Kabisa.
Unajua usafiri wa hapa kwetu Mikocheni, yani hii Pangani, hii Mikocheni kwa siku kutoka Mkalamo si wapi mpaka hapa. Hapa magari yapo kwa hesabu. Yaani inamaanisha kwamba yapo kwa idadi. Yaani hapo magari matatu tu katika siku nzima. Yaani kwamba yakipita hayo jua kabisa hamna tena usafiri. Yaani subiri kesho tena, kesho yake.
Ina maana na leo tena ningechelewa, basi ni kesho tena.
Ungesubiri tena kesho, na kesho tena ungechelewa, ungesubiri tena kesho nyingine.
Ai bwana, hii Mikocheni ya ajabu. Sawa. Nafikiri watu wamekuwa na shauku pia ya kutaka kukufahamu, labda kwa majina unaitwa nani, na wanataka kujua historia yako wewe, familia na nini mpaka leo hii kufika hapa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kim Goni.
Kim Goni. Okay, ndio jina maarufu hilo.
Ndio majina maarufu sana hapa Mikocheni. Naitwa Kim Goni. Na ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne ambao watatu wote ni wa kike.
Sasa
Yaani wa kiume peke yangu hivi ninavyokuambia.
na wewe ndio wa kwanza kuzaliwa.
Na mimi ndo wa kwanza kuzaliwa.
Okay.
Na katika maisha yangu au katika maisha yetu mimi na wadogo zangu na familia yangu yote kwa ujumla, tulikuwa na maisha ya furaha sana. Yaani na maisha kwamba tulikuwa na maisha mazuri. Tulikuwa na maisha mazuri tu. Kama unavyojua tena maisha mazuri, unajua kila kitu kipo kama unavyoona hivi midizi, minini, minini. Unajua sisi bwana, mimi baba yangu kabla hajafa, mimi babangu ni marehemu sasa hivi.
Okay.
Ninavyokuambia, babangu mimi ni marehemu na sio baba tu, mpaka mama wote ni marehemu. Mimi asante sana.
Pole sana.
Yaani hivi ninavyokuambia mimi naishi na wadogo zangu tu. Na kitu ambacho kimebaki ni kibanda tu kimoja ambacho kipo pale, nadhani hata mwenyewe ulikiona.
Pale ndo nyumbani.
Pale ndo nyumbani kwa sasa hivi. Ni kitu ambacho nikikumbuka roho inaniuma sana. Unajua maisha nimeamini kwamba kuna kupanda afu kuna kushuka. Afu sijui kwa nini tumeshuka. Sababu nikikutajia mwanangu mali ambazo babangu alikuwa anamiliki au sisi tulikuwa tunamiliki, huwezi kuamini mimi katika maisha kama haya naishi sasa hivi hivi. Huyo babangu alikuwa ana mambuzi, ana madewa ya mbuzi. Yaani akifungua mbuzi hapa Ukianza kuzihesabia unaweza ukafika mpaka jioni.
Mbuzi wengi.
Ni mbuzi wengi. Yaani mimi mwenyewe tu nimekaa na mbuzi lakini sikuwahi kujua mbuzi wale mbuzi wako wangapi.
Yaani huwezi jua bwana, sisi bwana tuna mbuzi kadhaa.
Yaani siwezi kusema kwa watu kama na mbuzi bwana mimi na mbuzi hapa na mbuzi 1000. Hapana, kwa sababu wale mbuzi sikujua idadi yake, kwa sababu nilikuwa siwezi. Kuna siku nilikaa nikasema leo ngoja nihesabie, huwezi kuamini. Sikumaliza.
Ulishindwa.
Nilishindwa. Yaani mpaka wale mbuzi wana, kwa sababu wanapotoka sometimes mwingine wanachanganya changanya. Unajua zile. Kwa hiyo unakuta kwa sababu ni wengi sana unashindwa kuwajua idadi. Sasa tena na mbuzi. Mimi babangu alikuwa na ng'ombe. Kama nilivyokuambia ng'ombe, tena ng'ombe sio hawa ng'ombe hao unaojua wewe, ng'ombe wa kawaida, ng'ombe ya kisasa ile. Mimi nilikuwa kila siku nakunywa maziwa. Huu mimi sio mwili wangu.
Hapo maisha.
Hapa ni yaani mimi nakwambia nilikuwa hivi, mimi nilikuwa walikuwa wanatipwa tipwa.
Tipo tipwa.
Tipo tipo kibonge.
Yaani kibonge.
Kwa sababu mtu mzito, kwa sababu maziwa alikuwa mimi mpaka kuna watu je walikuwa wanashangaa mimi nakunywa mpaka maziwa ya mbuzi nilikuwa nakunywa.
Mzito.
Maziwa ya mbuzi.
Kwa sababu yapo.
Kwa sababu yapo afu mengi. Mbuzi, yaani mbuzi ukiambiwa mbona mbuzi wamezaa kwenda kuchungulia unakuta mbuzi 40, 50 mpaka 100 ndio yani kwenda wanazaa kwa pamoja.
Lazima uwe tipo tipo kwa
Kwa hiyo bwana yani kwa ndio hivyo, yani na vitu vingi, midizi, mishamba, miembe, yani Yani kiufupi tulikuwa na mali.
kiufupi mlikuwa na mali. Mlikuwa matajiri.
Matajiri. Lakini huwezi amini. Mimi kuna wakati tupo kwenye umri wa miaka mingapi? Miaka 15, 16, 17. Yule babangu kwanza ujue alikuwa na mali. Sawa, alafu pia alikuwa anaabudu sana Mwenyezi Mungu. Unajua?
Mtu wa dini.
Alikuwa mtu wa dini sana. Unajua lakini unajua ile yani mtu wa dini kaka, ukiangalia huyu ni bwana. Unajua sasa kuna siku mimi nikamuuliza mshua. Kwanza alituambia jamani sikilizeni. Sawa, mbona pale kile chumba kile? Kile chumba kile mimi ndo naswalia kile. Kile chumba msiingie.
Yaani ndo anafanyaga ibada.
Ndo anafanyaga ibada zake humo ndani.
Sasa kuswali huwa mtu anaswali mtu mmoja peke yake.
Ndio mbona sasa hapo? Sasa ndo mimi sasa kwanza mama kwanza akaniangalia, si unajua? Akaniambia kwa nini umemuuliza babako swali kama hilo kile chumba? Unajua? Nikamwambia kwa sababu unaona anaenda kuswali peke yake. Wakati mimi mwenyewe pia ni mwanamume mwenzake, naweza tukafanya tukaongozana wote kuswali. Mshua baba akaniambia tena usirudie tena kusema hivyo kile chumba, tuende tukaswali wote. Kile chumba naswali mimi peke yangu. Mamako mwenyewe hajawahi kuingia mwe. Unajua? Mimi nikafikiria kuna poa. Sasa unajua hela ziko nyingi. Unajua hata kujaji sometimes unaona ni aushu.
Wakishua.
Wakishua. Sasa ndio hilo jina hilo hilo umeingia humo humo. Nikipita mtaani hivi washikaji, wakishua wakishua. Sasa wananichanganya, unajua? Sio wakishua gani? Mbona sasa hapa mimi sio wakishua kuja nichanganye kwenye makundi. Sababu wanasema kwamba wakishua na katu ndani na vitabu tu. Sasa hili jina mimi hili jina nilitoe, kuja nichanganye na masela.
Kwa sasa wewe ulikuwa hutaki kuwa yule laini
laini kwa sababu ni kwa tipo tipo afu wanakuita kishua, je kama ndo kanidharau. Hata yani hata wanawake sometimes wewe, wewe nini bonge tunapeleka wapi wewe? Unajua zile yani kile namna gani tu namna gani ile chali. Unajua zile sasa mimi zile dharau. Kuna sasa mimi hapa ngoja nikatae ushua, au sio nende kwa wauni.
Ujichanganye mtaani.
Nende kujichanganya mtaani.
Ukakataa maisha yako.
Nikakataa maisha ya mtaani kwangu. Kweli maisha mtaani kwangu mazuri. Mama, yani mimi niko kijijini kwa Kenya nimesoma shule nzuri. Lakini huwezi kuamini shuleni sijamaliza.
Hey, licha ya kuwa mali zipo nyumbani na shule hujamaliza.
Yaani kilichosababisha mpaka shule nisimalize. Kama nilivyokuambia nilipofika miaka 15, 16 hivi, nikajichanganya na wauni. Kuondoa lile jina la kishua. Alafu sikujua kama kuna moja na mbili. Unajua tena ujana. Kwa hiyo mimi nikaingia kwa washikaji. Hii siku ya kwanza mwanangu. Nifika pale kwa wanangu, watu watano hivyo wanaangalia usoni. Unajua. Wanaambia eti kwa jina moja wanaitaga. Oya, huyu nyungu huyu. Unajua zile, oya nyungu ni hata wanakuwa nyungu kitu gani? Wewe nini wewe, si ndio? Wewe nyungu bwana wewe. Wewe kwa nini ukaja maskani kwetu?
Nyungu maana yake nini?
Nyungu maana yake si ndio wale wapelelezi. Eti kama mimi nakuja kuwasoma wale
ili ukawachomeshe.
Ili nikawachomeshe. Kwa sababu eti mimi eti kwa sababu mtoto ustazi si nini namna gani, kwa mimi nikija pale nitakuja kusoma ramani zao. Kumbe mimi sio hivyo, mimi nishakata kamba mtaani, nataka niingie humu nione inakuwaje. Kwa kwanza kanitimua mwanangu. Umeona? Sasa hivyo nitimua kafika pale, mimi nitaingiaje pale? Katika ile kundi kuna mshikaji ambaye kidogo tunafahamiana mwanangu.
Kwa hiyo mshikaji nikiongea hivi ananisikiliza. Sababu sometimes anakuja mtaani ana kitu namgea buku buku jero buku mbili. Msosi akija nyumbani anakula. Kwa hiyo kama mwanangu astahili.
Anafaidika na wewe.
Anafaidika na mimi, ndio maana nikimwambia kitu ananisikiliza. Kwa mimi nikakaa na mwanangu nikamwambia sikia mwanangu bwana, maisha ya mtaani mimi sasa hivi nakataa mwanangu. Unajua mimi jina la kishua mimi sitaki. Mimi sio mshua, unajua mimi sio kishua unajua.
Unataka kukaza sasa na wewe.
Unajua hata nikiongea naye sasa kama anabadilisha zile swaga zile sababu zile ile sasa hivi zina mdomo anakuwa na kaza. Unajua zile. Mpaka mchizi akasema mwanangu uko serious? Nikamwambia hamna mwanangu, mimi nataka kweli wa mambo yako mimi nikatae. Nataka mimi niishi huku. Baridi baridi mwanangu mmoja nikaambia shikaji au twenzetu. Kweli mwanangu mshikaji akanichukua mpaka kule. Kwa kule tumekaa nini? Bwana mwanangu washikaji sikiza huyu mshikaji sio nyungu bwana. Huyu sasa kweli mwanangu yuko real atataka kuishi maisha ya kiuni. Anasema ataweza huyu mbaba zamani huyu tipo tipo ile angalia mmoja amenishika tumbo basi akinishika tumbo hivi minyama afanya pota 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 pota.
Minyama tipo tipo
Minyama mwenyewe sometimes inanikera ile minyama wewe. Lakini sasa nitafanya nini? Ndio Mungu kacha nikasheka
Wakawa wanaliminya lile tu.
Mwanangu basi unajua tena washakuwa vitu vyao. Ona ile kama mtu kama anabonyeza mkate vile. Sometimes naumia kile una baridi mimi sikuja. Kwa hiyo ikabidi mwanangu mimi nitulie nini? Fresh. Kweli wanangu ile fresh siku moja sasa. Mmoja wangu mwanangu ngoja maisha mtaani kwa hiyo basi sikia chukua kitu kidogo. Kweli mwanangu, nikaona sio kweli. Nataka nikatae lakini baridi mwanangu nikachukua bangi mwanangu.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Naanza kuvuta bangi kwa mara ya kwanza. Bangi cha. Na mimi wakati navuta mule moshi wote unatolea mdomoni. Unaniambia sio hivyo, huyu anatuharibia bangi. Mimi sina kwambia ni mtoto wa kishua huyu kaja kutueleza huyu. Sasa bangi inavuta hivyo. Tolea puani.
Tolea moshi puani.
Tolea puani mwanangu, ndio kwa namna gani? Nikaona nitolea puani. Baridi mwanangu kweli kutolea puani mwanangu ule moshi mmoja kwanza nikapaliwa. Wala nilikohoa na kifua nikakipata hapo hapo. Afu na yale nilikuwa naisikia nikamwambia mwanangu shika.
Ukamkabidhi kitu chake.
Mwanangu shika afu nika nimetulia kama hivi mwanangu. Unajua ninachokiona kichwani kwangu sikia ninaona situmika kama hivi. Au sio? Kwa sababu hapo maskani kwao wanapokaa washikaji, sababu huku sasa hatusumbuliwi na maskari na polisi na polisi, kwa hiyo wanafanya chochote, sometimes wanapika, sometimes wanafanyaje. Yani kama hivyo. Sasa pale mbele pale kulikuwa kuna jiko. Jiko la mkaa ile. Jiko unajua jiko la mkaa ile ndugu yangu.
Sawa sawa. Ndio.
Limekaa pale mbele, washakula tayari nini. Sasa tumeenda hiyo bangi nilipovuta nimekaa kama hivi. Nimekaa hivi naliangalia jiko. Kusema kweli jiko niliangalia muda mrefu sana. Alafu yani naangalia tu ile jiko alafu mwisho wa siku sasa.
Unaliangalia tu jiko. Na hapo ushapiga kijiti.
Hapo nishapiga vitu Nishapiga vitu sasa hapo ndo naanza kusikia mawenge sasa. Kabisa ile jiko lile mimi nikalikazia. Unajua zile kama tunaangaliana vile. Unajua zile? Kwa hiyo jiko bwana linaangalia
Yaani umelinunia jiko.
Sasa mimi kwanza ninune alafu baada ya kuna afu nikaweka zile tazama alafu nikaliangalia ile jiko. Unajua zile? Hii, oya dakika mbili mwanangu. Ile jiko linanifuata mwanangu. Yaani kama mtu kalinyanyua alafu kalitupa. Basi mimi mwanangu nikabidi nipige kelele. Oya masela jiko hilo. Unajua? Oya masela jiko hilo. Wazee akakurupuka. Wakabidi wanianganie. Unajua wewe jiko liko wapi? Lile pale unako. Jiko pale limekaa lile jiko haliji mwanangu.
Kwa hiyo unakimbia unaona jiko linakufuata.
Na jiko linanifuata hapo linakuja alafu linakuja usoni. Unajua zile? Niko na hili jiko litaniumiza. Ikabidi kwanza nipige kelele kwa masela kabla sija.
Na mwili uliokuwa nao ukajitupa.
Nimejikuta navungunyuka hapa hapa kama yani kama cha vichaa anapotembea. Yaani vungunyu vungunyu.
Unataka kujiokoa lakini mwili unakataa.
Nataka kujiokoa sasa mwili unakataa. Kwa kabidi masela waniwahi pale pale chini. Mbona tulia wewe. Si unajua jiko liko wapi? Kaambia jiko si ile pale wanangu. Jiko mbona jiko limekaa lile? Da, kweli mwanangu baadaye ndo nimekaa hivi. Na wakabidi wanivue shati, si unajua? Wakanivua shati, wanivua shati. Kuna sasa bahati nzuri kuna pembeni kuna miwa. Kuna mtu pale mmoja alisema je, babake akijua kama kavuta bangi atatutaja huyo. Kamkatie ni miwa. Si unajua?
Ndio.
Miwa, alafu miwa huko vikopo mitamu minene, alafu moyo na maji. Basi mwanangu mchizi kweli analetea mua mwanangu nikawa na ule mua nilivyokuwa nakula kama nguruwe. Sababu sukari hiyo. Unaambiwa kumbe bangi inakausha sukari. Kwa hiyo unapovuta ile nani sukari ndio inakauka. Kwa hiyo ukipata kitu cha chenye sukari iwe soda au mua, ndio zinaruka.
Ah, bangi hiyo.
Basi
Kodi hiyo wavuta bangi.
Basi mwanangu yule akabidi kanileta mimi mua. Tena kanileta ule mua kwenye shina huko, kwenye mizizi. Sasa ndio kunakuwa kukutamu sana huko. Jambo la pande kama hivi nikaanza kuuliza kama nguruwe ninavyolia ile mua naambiwa. Yaani kama mteja kapata harusi. Unajua zile faka faka kula kula, si unajua ile dakika kadhaa nikuta nimekaa sawa. Umeona? Kafikiria kwa hizi kweli bangi hizi mwanangu.
Jiko liko pale pale.
Jiko liko pale pale. Unajua nilivyoanza kulemua kula, ikabidi nisogelee ile jiko. Unajua? Kaliangalia ile jiko, kaligeuza masela sawa anacheka. Ah, kashapona huyo msenge. Kashapona huyo. Ah. Nikaona baridi, nikaja nikatulia. Sasa kuanzia hapo. Kuanzia hapo kwanza nikaanza kuwa na tamaa. Yaani kumbe umeona mvuta bangi yote kama yani kama hajielewi au kama akifuata akili za bangi anabadilika, anakuwa na tamaa. Mimi tamaa zikanianzia hapo. Umeona? Sasa mimi baada ya kuvuta bangi ikawa zile mali za nyumbani kwetu zile. Umeona zile nataka ziwe zangu. Yaani nataka zile mali zifanyaje? Zile mali zote nizimiliki mimi. Akili yani hii kanibadilisha akili faster. Unajua? Yaani mimi babangu alikuwa akiumwa, mimi nachoona nachekelea. Kwamba Mungu afe. Unajua baba kufa, unajua zile. Yaani
Sasa hapo akili zishaweuka.
Tayari yani zile akili zangu za kistaarabu zile zishaondoka. Sasa hapo ninapokuambia hivyo hapo mimi mtu wa pombe hapo. Mimi mtu wa bangi.
Na umri huo wa miaka 16.
Na umri huo mdogo yeye huko yani tayari nishabadilika. Na yani mimi mwili wangu ulikuja kupataga TB.
Au uliwahi kuugua TB?
TB ile ndio kafanya mpaka mimi nikawa hivi.
Kwa sababu ya vilevi.
Kwa sababu unaambiwa mimi nilipata TB, si ambayo TB ya mifupa sio. Kwa hiyo mwanangu ni mimi hapa ni mnene ninavyokuambia sasa hivi.
Hapo saizi mwili unarudi rudi.
Yaani hapa tena natamani urudi ile usiku kama vile.
Ile tipo tipo ile.
Tipo tipo hata kila kitu ujiwezi. Ile start. Basi mwanangu mimi nikaanza kuwa na tamaa. Unajua ni tamaa. Ni baba kiumwa sore mtafadhali.
Sawa.
Baba kiumwa, kwa sababu naongea hiki kitu mwanangu naongea kwa ghadhabu. Baba kiumwa mimi kwa chekelea. Unajua? Huwezi amini mwanangu. Mimi kuna siku nataka nikamue mshua.
Wewe umtoe roho.
Kwa sababu niliachiwa au sio? Kwa sababu gani nikifikiria huyu mshua atapona pona unajua afu mimi sasa hivi nataka ni na mali zangu nifanyeje?
Hapo umri umesogea sogea au
Tayari hapo na miaka 18 19 tena hapo tayari shule nishaacha.
Yaani ushakuwa msela uliyepindukia sasa hapo.
Yaani msela ile ngingingi, yani shule nishaacha.
Hapo bangi unaweza kuitolea puani.
Yaani naitolea puani vizuri yani. Sio puani mpaka hata kwenye masikio nikikaa vizuri zikatoka moshi cha cha.
Yaani ushakuwa Concord master.
Navutia mpaka mtaani, mpaka nyumbani kwetu kwa shaja mimi navuta bangi. Hadi kwetu.
I see.
Shajua kama huyu jamaa sasa hivi anavuta bangi Maskani Kweli nginja nginja.
Maskani sasa watu wanajua kabisa wewe na wewe.
Unajua ile nginja nginja. Yaani mguu wa shingo mguu wa roho baridi. Hapo lolote tunalifanya.
Yaani unaweka ushua pembeni sasa.
Nikakaa
Na kwako ilikuwa rahisi kula hizo bangi ama kuvuta hizo bangi kwa sababu pesa ipo.
Zilikuwa ni rahisi kwa sababu kwanza pesa zipo, afu pia na marafiki wanatumia hivyo vitu.
Kwa unachota pesa nyumbani, unaenda kuenjoy.
Kwa hiyo nachukua pesa nyumbani napelekea machizi, naenda kuenjoy. Ni pombe za asili hizi, si pombe za nini, pombe za ndizi.
Maskani wakawa wanakutegemea tajiri yao.
Maskani Si unajua maskani sasa mimi nisipotokea sometime maskani wanakuwa kinyonge. Unajua wana vitu. Kwa hiyo nikifika mimi watu wanachekelea.
Na watu kama ukitokea watu wanasema tulikaa kinyonge. Kama lava lava.
Umeona mwanangu? Tuachane na sasa zile tamaa zile mwanangu zikanipelekea mimi siku hiyo mwanangu nataka nimshua. Unajua kweli mwanangu siku hiyo nyumbani wote hawapo, sio mama sio alienda wapi, sio afu madogo zangu sio wako bado wanasoma kwa mashuleni. Naingia zangu ndani hivi nakuta mshoka jifunika gubi gubi, si unajua zile. Gubi gubi. Unajua? Sasa mimi niko na mshua, mimi nataka nimkili huyo. Kwa sababu jua mtu amejifunika shuka kuanzia huku juu huku chini mpaka huku. Unajua? Yaani kakajifunika hivi. Mimi nilichokifanya pale mwanangu nikachukua mto. Ayo mimi mshua kichwa chake naweka huku. Unajua? Basi mwanangu nikachukua ule mto mwanangu na kwanza nikaangalia ule ukumbi kwa sababu ule ukumbi wa nyumbani ulikuwa mrefu kwa ukiangalia hivi kama kule ndio kuna mlango wa kuingilia, nikachungulia hivi kuna hamna mtu. Nikachukua ule mto.
Nikanyata mwanangu mpaka kwa mshua, huwezi kuamini mwanangu. Nikamziba. Kumbe wakati tunamziba, kumbe kuna kumziba miguuni. Si unajua zile?
Unahangaika naye.
Umeona mwanangu? Kweli mwanangu nimekaza msuli, uzito wote nimewekea pale. Kumbe mwanangu mshua na mkaba kwenye miguu. Ndio akafungua shuka. Mwanangu mshua aliongea maneno hayo, tangia nizaliwe sija kusikia anaongea maneno kama hayo kwangu. Na hii ilikuwa laana ile. Na uweze amini mwanangu, mimi mshua ile laana imesababisha matatizo mpaka sasa hivi ninavyoona hivi. Yaani sijakaa vizuri. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu ilifikia stage, au sio? Yaani hapa nimetulia mwanangu. Yaani ilifika stage mwanangu mimi sieleweki. Ikabidi niwafuate watu wazima. Niwafuate mashehe. Mimi nimefuata oya mwanangu nitakuhadisia jinsi ilivyokuwa.
Kwa mzee alikuwa amekwambia vitu gani baada ya
Mzee aliniambia kuanzia oya, mzee aliongea maneno mwanangu, hayapaswi kuongelea vile. Unajua alisemaje mzee? Alisema kama hujatoka kwenye mbegu zangu. Unasikia? Kama hujatoka kwenye mbegu zangu, wewe sio mwanangu. Mimi sio baba yako tena. Unataka yaani kwa sababu mzee mshua oya, hadi bibi mkubwa, masista, majirani watu walikuja wajue.
Ndiriki kumuua baba yako.
Bibi mkubwa anakuja vilio. Mwanangu, unataka kumuua babako? Kisa nini hizi mali? Wewe mtoto mshindi. Oya. Mzee ndo anasema jamani, mimi huyu kwanza leo sio mwanangu. Yaani huyu hata kwa Mungu mimi simjui.
Yaani amekupa laana.
Yaani kanipa laana.
Maneno mazito hayo kwa mzazi.
Maneno mazito ambayo atastahili mzazi kumwambia mtoto wake kama vile. Basi mwanangu mimi baada ya hivyo kuna hivyo mwanangu sasa ndo nikawa sieleweki. Maana nimesingizwa mwizi. Unajua maana mimi nikakufa. Unajua zile niko na mimi hivi nitakufa. Mimi nikapata watu wazima na nikapata na mashehe. Jamani naombeni mkanisaidie kwa mkono kumbarazi kwenye kaburi. Kwa sababu mimi babangu yeye alikufa kama nilivyokuambia.
Yaani baada ya lile tukio.
Baada ya tukio kaka sasa ndo nikawa sina amani. Hata kile kufa mzee sina amani. Kila mtu anajua mimi nimeshiriki kwenye kumuua mzee. Yaani ndugu zangu sasa hadi mamangu.
Lakini siku ambayo anakufa sio kama ulikuwepo nyumbani.
Yaani si kwamba siwezi kuamini, si kwamba anakufa, mimi siko nyumbani. Lakini bado niliambiwa mimi nashiriki kumuua mzee. Yaani ndugu zangu wote sasa hivi hamna mtu ambaye anaenda naye sawa. Yaani kama hivi unavyoona hivi nimekuja hivi. Yaani hivi hivi ndio ninavyoishi.
Yaani wanaamini kwa sababu ulionyesha ndiyo nia ya kutaka kumuua.
Ni kweli, yaani mimi nilionyesha na kweli nitaka nimuue. Yaani kwa kweli nitaka nimuue kweli mzee ili mimi nibaki na hizi mali. Lakini mwanangu huwezi amini. Mshua alivyokufa tu mimi nikaonekana nimemuua mzee, lakini mimi sijahusika. Mungu anaona sijahusika kumuua mzee.
Aliuliwa na maradhi yake.
Alikufa tu na maradhi yake. Umeona? Kwa bwana baada ya mzee kufa huwezi amini. Yakaanza kutokea matatizo sasa kwenye zile mali sasa. Unajua? Matatizo yakaanza kutokea kwenye zile mali. Mimi wakati huo zile mali zinaishaisha zile, ndio nikapata wazo nafuate wazee na shehe twende kaburini kwa mzee, labda mimi nikaombe radhi at least.
Kutoa laana uliokuwa umeachiwa na mzee.
Ambayo nilikuwa nimeachia kwa sababu ile ilikuwa ni laana tosha kabisa. Yaani yule mzee alibaki kunivulia nguo tu. Ndio kilichokuwa kimebaki. Lakini hajabakiza neno.
Kwa mpaka anakufa, manake amekufa akiwa hana radhi na wewe.
Hana radhi na mimi. Na alishasema hata kwa Mungu nikikutana naye ananikataa huko huko, anasema anijui.
Yaani amekukataa duniani mpaka kwa Mungu.
mpaka kwa Mungu.
Bwana.
Tena kaapia kabisa. Yaani wewe sio mwanangu hapa mpaka kwa Mungu. Na hata Mungu akiniuliza wewe unanijua wewe, nakujua wewe nakukataa. Nakwambia mimi naambia Mungu mimi sikujui.
Katafute baba mwingine.
Katafuta baba mwingine, wewe utakutoka kunitoa roho mimi.
Bwana.
Kweli mwanangu mimi sikio bwana nikafuata mashehe. Kama una mali zinaisha tu afu sielewi, si unajua zile. Nikabeba mzee kama hindi, si unajua zile ataondoka na mali zake. Kweli mwanangu, mimi nikampata mashehe kweli kwenda kaburini kwa mzee. Ila siku hiyo waliniambia nivae kanzu.
Nenda kukiri, nenda kujisafisha.
Waliniambia nivae kanzu. Mimi nikavaa kanzu, kaenda mpaka pale. Wote tuna kanzu. Na shehe na kanzu, mimi na kanzu. Nikapiga goti pale, nikaanza kulia. Mimi nimelia sana pale kwa mzee.
Kaburini.
Wakapiga sana dua zote unazozijua wewe.
Naombewa msamaha.
Naomba mimi msamaha kwa baba, naomba radhi kwa babangu, babangu anisamehe.
Ndio maana naambiwaje, usimtendee babako mabaya au mzazi wako mabaya akiwepo duniani, utamisi uwepo wake. Ndio kama mimi ninavyomisi uwepo wa wazazi wangu. Basi mwanangu kweli nimetoka kuomba pale mwanangu fresh nini, kama dua zikawa zimekubaliwa hivyo, sio zimekubaliwa mimi sijui. Unajua zile kweli mwanangu nimerudi.
Ulichokuwa umekiomba pale ni kitu gani na kitu gani? Wakati umelia pale na watu na wale mashehe wanapiga dua zao, umepoteza muda wao, ulikuwa unaomba kitu gani?
Yaani pale kubwa mimi bwana nilikuwa nalia kwanza na babangu kwanza anisamee kile nilichomfanyia duniani kabla kile kitendo kutaka kumuua kile. Afu cha pili nikamwambia baba yangu, kwa sababu mimi babangu alikuwa anataka ninywe pombe, alikuwa anataka nivute bangi. Kwa hiyo ikabidi nikiri pale kwamba sitarudia tena kuvuta bangi wala kunywa pombe.
Kuanzia muda ule.
Kuanzia muda ule ambao niko pale yani.
Kwa sababu kilichopelekea wewe kutaka kumuua ni
bange, bange na vilevi, vileo hivi, vileo hivi.
Kwa umekiri kuviacha pale.
Kuviacha mbele yake pale pale kaburini kwake.
Na mbele ya mashehe.
Na mbele ya mashehe.
Na dua juu.
Na dua juu.
Makaburini.
Makaburini nalia machozi mtoto wa kiume, machozi mwamwamwa hadi mimi kamasi nanitoka, si unajua? Na kweli mimi pale moyo wangu ulikuwa tayari kwamba mimi nataka niache.
Uache.
Yani nishakubali mimi naacha. Lakini mwanangu da, siwezi kuamini mwanangu. Tumeachana na mashehe pale mwanangu fresh fresh. Nadhani tumeachana na mashehe tu. Sisi kimekuja kitu gani kile? Yaani nikajisikia kama kibaridi kimeingia hizi.
Kibaridi.
Sasa zile hizi. Nikakuta nivule kanzu kweli, nikavua kanzu mwanangu, nikarudisha ndani, nikavaa nguo zangu za kawaida. Kaenda zangu kwa masela. Kufika kwa masela cha kwanza, hela nimetoa mwenyewe mfukoni, huwezi kuamini mwanangu. Yaani hela nimetoa mwenyewe mfukoni, kama nikachukua pombe tu.
Ala.
Yaani nishasahau, yaani kizi.
So umetoka kulia makaburini, umekiri kwamba hutarudia tena pombe.
Ndio maana nikakwambiaje, na kile kibaridi kilichoniingia kile, mshu wangu atakuwa amekataa. Yaani yale maombi mshu atakuwa amekataa. Na ndio maana nikahisi kama kibaridi kimeniingia, si ujini, si nini nini, nikajisi kama niko unajua.
Au ni mapepo.
Yaani nahisi kwa kitu kama hicho. Yaani mzee hataki nahisi. Kweli mwanangu, mimi nikaanza nikanunua pombe. Kwanza tukanywa, kunywa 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 kunywa. Arudi nyumbani, mkubwa analia. Mwanangu simetoka kuomba sasa hivi wewe. Mwanangu wewe ndo basi tena ujue unajua zile huwezi kubadilika tena. Na hapo pombe yangu mimi nimetoka zangu pale, nimeingia chumba kile, nimeingia chumbani nimelala. Kumbe mwanangu sijui nimeingia kwenye kile chumba cha mzee. Alisema nisende watu wasiingie.
Uko du.
Niko njoo.
Haya maisha ya vitu vingi sana.
Oya mwanangu, oya, maisha fujo yapo ujue, sikwambie mtu. Oya, hivi vitu vipo kicha wangu. Hivi vitu. Ngoja sasa nikwambie kilichotokea. Umeona sasa mwanangu? Kwa hiyo mwanangu mimi nimeingia na pombe yangu nimelala. Alfajiri haijafika, yani inaishi tangu ile adhana ya kwanza ile. Pombe zimenikata. Unajua sasa kwa mbali unajua mtu kwa ukiona mtu hawezi kuamka tu pwa umefumba macho hivi. Hauwezi, nakupa kama inafunguka taratibu taratibu, mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Huwezi kuamini mwanangu. Nimefumba jicho hivi namuona babangu mzazi yuko uchi wa mnyama, akashika bonge la bakora, afu kumdomoni huku analinyama linatoka damu linachuruzika kama hivi. Afu kashika bakora kama hivi. Sio unajua? Baada yani huko na mdomoni analinyama linatoka damu, afu bado huko anaongea ujue. Nyama idondoke wa nini?
Yaani ilikuwa mdomo kama ameling'ata ameshikilia, lakini bado anaongea.
Yani kama kaling'ata. Lakini bado anaongea afu damu inachuruzika yani. Yani ile nyama itakuwa katika kama ni nyama kanyofoa kwenye mtu mzima labda au kiumbe kizima kinyofoa muda huo, afu kama damu zinachuruzika vile vile. Alafu ananiulizaje? Wewe ulikuwa unataka pesa? Unajua zile. Mimi sasa mapepe sasa sijui nilikuwa bado sijaamka, sio nilikuwa nishaamka, hata sielewi. Unajua zile?
Hujui sasa hii ni uhalisia au ndoto?
Sijui mimi nikajiuliza mimi naota au shua wewe si mshua huyo. Afu mbona yuko uchi? Yaani kuichwa mnyama kabisa. Afu kashika bonge la bakora. Afu ananiuliza mimi yale maneno. Wewe si ulikuwa unataka pesa? Nikamwambia ndio. Na mimi nikajikuta nimeongea kijasiri. Nikamwambia ndio. Unajua pesa zinapatikana vipi? Unajua? Nikamwambia ndio. Nikamwambia kwanza nikamwambia sijui. Unataka kujua pesa zinapatikana vipi? Nikastuka kwanza. Nikamwambia ndio, nataka kujua pesa zinapatikana vipi. Nikamwambia geuka nyuma, geuka nyuma kwako. Unaona? Basi mwanangu, wewe nageuka nyuma kwangu hivi. Najiona mimi, unaona mimi? Mimi sawa.
Nazini na dadangu wa kuzaliwa naye tumbo moja.
Yaani unafanya naye mapenzi.
Nafanya mapenzi. Unajua live kabisa mwanangu yani.
Kati ya wale wadogo zako watatu.
Katoka tena ni yule alikuwa ananifuatia mimi. Yaani badala ya mimi yule ananifuata. Huwezi kuamini mwanangu. Naruka naye. Unajua zile hii nikiangalia huku nikiangalia huku kama jamaa. Wewe mwanangu. Nikiangalia huku nikiangalia huku. Kuna huyu si nini? Alafu huyu si dada yangu. Nikamwambia mzee sasa muona sasa hapo. Mimi ikaingia ile ya kishetani, nikamwambia sasa mzee mimi nataka kutafuta pesa. Afu ngaikuta
Hapo pombe zimekata.
yaani pombe hapo zimekata ninavyokuambia, yani kitendo cha kufumbua ile macho kumuona yule mshua tu. Kumbe pombe zimekata, niko na akili zangu timamu. Hii sasa nilikuwa sijui kama hii ni picha au ni live. Basi mwanangu inakuja kunijesa, inakuja kugundua kumbe ilikuwa sio hali yangu ya kawaida. Sasa inakuja yangu ya kawaida. Sawa. Nafumbua ndo naamka sasa ile kwenye akili yangu. Nakuta nipo kwenye kile chumba. Sawa, naangalia hivi. Naona vichwa vichwa tu. Unaweza kama ni vichwa. Yaani wadogo zangu bado wapo, lakini vichwa vyao navyoona viko pale. Hadi cha kwangu. Hadi cha mamangu, hadi cha kwake mwenyewe baba kipo pale. Vichwa vingapi? Watoto wanne, wazazi wawili. Yaani vichwa sita. Na kiona kichwa changu, na kiona kichwa cha mamangu, na kiona kichwa cha babangu na cha wadogo zangu.
Live.
Live.
Ajabu hayo.
Afu vimeachana hivi. Yaani vimeachana hivi. Unaweka mdomo wazi. Huwezi kuamini, nilipiga kelele moja ya hatari sana. Mamangu ndo akawahi. Tena mama huyo mama aliingiaje kwenye kile chumba? Kaingia kinyume nyume. Yaani kaingia hivi. Aniangalie, ananipa mgongo, kaja kanichukua kwa hivi. Umeona hivi? Hivi akatoka hivi.
Ina maana yeye anajua yaliyomo ndani.
Nahisi atakuwa alikuwa anajua nini kimetokea. Umeona? Basi akawa aliponichukua hivi akawa tunatoka hivi nje. Wakati kumwe ndani unahisi kuna baridi moja la hatari sana.
Yaani kama AC moja kali.
Yaani kama umeitwa yani kama uko kwenye barafu hivi. Lakini kadri unavyozidi kutoka nje hivi, hali ya baridi inapungua na kuja joto. Mpaka kutoka kabisa joto, hali ya kawaida.